Écoutez-moi ça.
Ekote Mwasa.
Gigi yaka kolongolanga mpinzoli na helo
Chaka mchaka unaendelea. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako pendwa kabisa cha Tafsiri ya Afrika. Tafsiri ya Afrika leo tunaye Kabasele Yampanya alimaarufu Pepe Kalle na wimbo wake Divise par Deux. Divise par Deux, neno la Kifaransa linamaanisha gawanya kwa mbili. Pepe Kalle leo ndio tunaye kwenye Tafsiri ya Afrika na wimbo wake Divise par Deux.
Chéri abuki mibeko. Gigi nga nazanga na ngai tata. Chéri akati ngai mopanga na motema. Tala nazongi lisusu mwana ya mawa.
Twende tuanze tafsiri yetu ya wimbo Divise par Deux toka kwake Pepe Kalle.
Écoutez-moi ça.
Ekote Mwasa, nisikilize mimi.
Yaka kolongolanga mpinzoli na elongi. Po Kinshasa oyo tie na moto nga nakoka komema na nga te mama.
Anaanza kwa kusema Gigi. Gigi ni jina la mtu, anamuita Gigi. Yakakolongola papenzoli na elongi po Kinshasa oyo tena nga. Gigi, njoo nifute machozi usoni mwangu kwa sababu Kinshasa inawaka moto. Ngana koka komena na ngate mama. Siwezi tena Kinshasa.
Mani nga nalinga ye nano na degré. Chéri akitisi bolingo na 45. Ekila napesi chéri abuki mibeko.
Moni ngana linga ye na God grace. Sheria tikisi bolinga. Bolingo na 45 kila mnapesi sheri abusimi peko. Ona moni ona nilivyompenda kwa kiwango cha juu cha nyuzi. Mpenzi akashusha upendo hadi nyuzi 45. Mpenzi ameharibu sheria.
Gigi nga nazanga na ngai tata. Chéri akati ngai mopanga na motema. Tala nazongi lisusu mwana ya mawa.
JJ anaitwa naye JJ ngana zanga na ngai tata. Nimemkumbuka baba yangu. Sheria kati ngai mopanga na motema. Mpenzi alinikata panga moyoni. Mopanga na motema, panga la moyoni. Tala nazoli susu mwana ya mawa. Tazama nimerudi tena kwenye umaskini wa utotoni.
Bolingo Gigi ezali yo, ezali ngai esangisi biso.
Bolingo Gigi ezali yo ezali ngai sangisi biso. Mapenzi Gigi, mimi na wewe tuungane.
Bolingo ekoki kobongola bomoi ya moto, onini mama nga nazala desi.
Bolingo ekoki kobongola bamoya moto ponini mama ngana zaladeku. Mapenzi yanaweza kubadilisha maisha ya mtu. Kwa nini mama unakata tamaa?
Tala otiki ngai lokola moto amitisi nga na kingo abandonné. Vraiment ozali
Tala otiki ngai lokola moto amitie singa na kingo abandone kingo shingo. Anakwambia ona ulivyoniacha. Tala olikingai ona ulivyoniacha. Moto esatie singa na kingo abandone, kama mtu aliyefungwa kamba shingoni na kutelekezwa.
lisese, obosani femme soye soumise. Tala otiki ngai lokola moto amitisi nga na kingo abandonné. Vraiment ozali ngai mbanda, obosani femme soye soumise.
Veramente ozolinga lisese obosani famisi somises. Kiukweli umeniachia mpinzani, Umesahau kuwa mwanamke huwa ni msaada mkubwa kwa mwanaume.
Divise par deux, Gigi, omona wapi mbwa akaba mokuwa ye. Gigi, Gigi.
Divise par deux, Gigi, umeona wapi? Ombwa akaba mokua Gigi, gawanya kwa mbili Gigi, umeona wapi mbwa akitupa mfupa? Mimi ni mbwa, siwezi kukutupa wewe mfupa, mpenzi wangu Gigi. Ndio anachomaanisha hapo.
Divise par deux, Gigi, omona wapi mbwa akaba mokuwa ye. Gigi, Gigi.
Nzambe aloba na mokili mwasi mobali moko. Serment
Nzambe aloba na mokili, mwasi mobali moko. Mungu aliumba dunia, mwanamke na mwanaume pamoja.
osalaki na lilita papa na ngai. Otika ngai te, oboya ngai te.
Serment osalaki na lilita ya papa na ngai, kiapo ulichowapa kwenye kaburi la baba yangu. Lilita ni kaburi. Okotika ngai te, kwamba uliapa hutoniacha. Okoboya ngai te, pia uliacha hutonikataa.
Mwasi moko te na mokili atambolaka na nzela bakoma na elongi na ye.
Mwasi moko tena mokili, hakuna mwanamke duniani atambola kana nzela anayetembea barabarani, ananzela anayetembea njiani, bakoma na elongi naye azaa kupe. Na akiwa amejiandika majukumu yake usoni kwamba mimi sikupendi, niko busy, na ni maana ungekuwa unajiandika usoni ningeshakuona nikakuacha, lakini nakupenda, najua hauko busy ya kushindwa kunipenda.
Soki omipesi ezali motema na yo moko. Chéri odévier, mama odérouté, nga mpe na bona ngai.
Anakwambia soki omipesi, soki omipesi, ezali motema na yo moko shelia odiva. Kama ukijipa mwenyewe, yani moyo wako mwenyewe kwa haya unayoyatenda, sidhani kama ungeelewa. Shelia odiva, mpenzi odiva, mamani Derote, mama wa Derote, ngape nawe pia, ngape na boy na ngai, naye pia alinikataa. Yani hata huyu naye alimkataa Pepe Kalle.
Mama odérouté, nga mpe na bona ngai.
Divise par deux, Gigi, omona wapi mbwa akaba mokuwa ye. Gigi, Gigi. Divise par deux, Gigi, omona wapi mbwa akaba mokuwa ye.
Uliona wapi mbwa akatupa mfupa Gigi?
Omona wapi chéri nyawa akabaki mpongo.
Umeona wapi sheri? Nyau akabaki mpuku. Umeona wapi mpenzi? Umeona wapi? Umeona wapi? Sheri ni mpenzi. Nyau akabaki mpuku, mwanamke akakupa pango badala ya mapenzi.
Omona wapi mama soso akabaki mpese.
Umeona wapi? Umeona wapi mama? Soso akabaki mpese. Umeona wapi mama? Mdomo ukakupa tabasamu. Tabasamu unapewa na umpendaye, sio mdomo. Mdomo haukupi tabasamu.
Mama osalaki na lilita tata na ngai. Otika ngai te, okoboya ngai te. Mwasi moko te na mokili atambola
Anaendelea kumkumbusha kwamba sakramenti ya salaki la lita ya papa na ngai, kwamba kiapo ulichowapa kwenye kaburi la babu, la baba yangu Lilita, bado anakikumbuka kwamba otoka otika ngai te hutoniacha, koboya ngai te huto nikataa.
na nzela bakoma na elongi na ye. Soki
Mwasi moko tena mokili atambola kanzela bakoma na elongi naye zako pe. Hakuna mwanamke duniani anayetembea njiani na kujiandika majukumu yake usoni.
mipesaki ezali motema na yo moko. Chéri odévier, mama odérouté, nga mpe na bonanga.
Anarudia tena soki mwepesi kama kujipa mwenyewe, motema nayo mwako moyo wako mwenyewe, Sheri Devi, mpenzi Devi, Mama Derote, mtoto wa Derote, naye pia ngape na boy na ngai, naye pia alinikataa.
Mona wapi mwaka ba mokuwa e Gigi, Gigi. Divise par deux, Gigi, mona wapi mwaka ba mokuwa e Gigi, Gigi.
Pamana, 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 pamana.
Tengaleza naboyi munyangu naye nabelaka mama nabelaka sheri nabelaka mama nabelaka mokongo mpasi libumu koloba teo pesanga kiti na bwandako nabelaka pesanga kiti na mere pose ai ai mama.
Nabelaka, mama nabela, sheri nabela, mama nabela, mokongo mpasi, libumu kulubate, pesa na kiti na bwanda. Mm. Kiti na pasi. Ah. Haya, leo nataka niwape kisa kidogo cha hii rapu uliokuwa ukisikia hapa. Kwanza nimeitafsiri pia hapa bila kumpasi ya kirefu ai ah, mama.
Pesanga kiti na bwandako mokongo mpasi
Hii ina maana yake ni historia kidogo fupi kwa ajili ya mwanamuziki yule alikuwa anaitwa Rodi Emolo, Rodi Emolo ama Tumba Alia, wakiwa nchini Botswana kwenye ziara ya kimuziki na bendi hii ya Empire Bakuba ya Pepe Kalle, alipata shida kidogo wakati wa chakula. Inasemekana, haina uhakika, kwamba aliwekewa sumu kwenye chakula. Sasa wakati anaumia na kuumwa akipelekwa hospitali, ndio alikuwa anaongea haya maneno sasa. Jinsi alivyokuwa akiumwa na kuumia, ndio alikuwa akiongea haya maneno kwamba tuyasikilize sasa, nitatafsiri maneno hayo wakati Lodi Emolo baada ya kunywa ile sumu akiwa njiani kupelekwa hospitali, na ndiko mauti alikomkuta mwaka 92 nchini Botswana.
Tengaleza naboyi munyangu naye
Tangaleza na boy Munyanguna. Anakwambia shangazi yangu Leisi Ngoi Munyamuna. Huyu Emolo alikuwa anaelewa na shangazi yake anaitwa Leisi Napoi Munyamuna. Nikumbuka kwamba haya ni maneno alikuwa anayataja wakati anaumia baada ya kuwa ile sumu sasa inazidi kukoroga tumbo, yuko njiani kwenda hospitali.
belaka mama na belaka
Nabelaka, mama nabelaka, kwamba naumwa, naumia, mama naumwa, naumia.
sheri na belaka mama na belaka
Sheli nabelaka, mama nabelaka, mpenzi naumwa, akamkumbuka hadi mpenzi wake alimwacha nchini Kongo. Na mama nabelaka, mama naumwa.
mokongo mpasi libumu koloba teo
Mokongo mpasi libumu kolobate, kwamba mgongo unauma, tumbo ndio usiseme, libumu ni tumbo. Mokongo, mkongo ni mgongo, mgongo unauma, alafu libumu kolobate kwamba tumbo ndio usiseme jinsi linavyouma.
pesanga kiti na bwandako
Pesa na kiti na vuandako. Nipeni kiti nikae, jinsi ninavyoumwa.
na belaka pesanga kiti na mere pose
Naumwa. Naumwa, pesa na kiti na pelepose, nipe kiti nikae nipumzike.
Ai ai mama.
Maumivu haya. Huo ndo ukawa mwisho wa mauti ya Rodi Emolo. Tumba Alia Rodi Emolo ni yule bilikimu. Lakini baada ya pale Pepe Kalle alipata tena bilikimu mwingine ambaye aliendeleza maisha yalipoishia Rodi Emolo. Na kuna wimbo kabisa wamemtungia Rodi Emolo unaosema Mabere Rich. Mabere Rich hapa hapa utaupata siku si nyingi. Mabere Rich manake ni ardhi ni tajiri kwa sababu ina watu, ina meza sana watu.
Ngana sambela kananga ngana sambela kananga ngana sambela kananga ngana sambela kananga anela
Andela.
ozana tembe songa lembo nabelaka mama nabelaka mokongo pasi lukike tombokie pesanga kiti na
Yaya ya Pekos, viens Bwange, tout le monde, tout le monde, Wandela.